Bwana mtazamaji wangu wa Lokoma, karibu sana naye Kisugu hapa. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera ipo Msukuma, lakini hapa ninaye Kisugu, na haya ni mazungumzo ambayo yanakujia moja kwa moja kupitia Lokoma TV. Na kabla sijaenda mbali, nikukumbushe tu ile tamthilia bora ya Wimbi tayari inarindima kule kwenye kingamuzi cha kisasa, kingamuzi cha kimataifa cha DStv, Maisha Bongo Magic channel 160. Muda wetu ni saa 4 kamili net, unaanza kuangalia tamthilia bora kabisa ya Wimbi ambayo imejaa mafundisho, imejaa elimu na burudani ndani yake. Ninaye Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba, akiwa na jezi ya msimu uliomalizika wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Visit Tanzania. Tumeendelea kuona sajili zinafanywa sasa. Onana ndani. Umeniambia Akram ndani.
Akram.
Tumeambiwa Gusi kipa kutoka Braziliani ndani. Baada ya thank you nyingi sasa ni welcome zimekuwa nyingi. Simba imefanya sajili za kisawasawa. Inasemwa, nataka uniambie. Watu wanasema Onana katoka ligi ya kawaida kwa daraja la timu ambayo iko nafasi ya 7 barani Afrika, inakwenda kusajili mchezaji kwenye ligi ya nchi ya Rwanda ambao kihalisia kwenye CECAFA tumewacha mbali, si ndio? Ligi yetu iko nafasi karibu ya 5 barani Afrika kwa viwango. Simba inataka kweli kwenda kuchukua Champions League kama unavyosema, kwa mchezaji aina ya Onana ambaye ni top scorer wa ligi ya Rwanda. Watu wanasema ni Sarpong mpya amerudi kwenye vazi jingine. Kwako mtazamo wa usajili wa Onana na yale yanayozungumzwa kwamba ligi ni ya kawaida na namna gani ambavyo ataje kusaidia klabu yako ya Simba?
Unajua
Najua.
kuna vitu sana vinachekesha kwenye nchi, lakini kwa sababu football imevamiwa na vijana ambao wa Instagram, Twitter, Facebook, wacha twende nao.
Naam. Sawa.
Na kazi yetu sisi akina Kisugu kupitia Lokoma TV ni kutoa elimu kwa Watanzania kujua football.
Naam. Bila shaka karibu.
Kuna ligi na kuna mchezaji, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kuna mchezaji alipita hapa
Kwenye ligi yetu nchi yetu.
kwenye ligi ya nchi yetu, alienda kucheza ligi kubwa ya Ufaransa, anaitwa Nonda Shabani Papi.
Unamzungumza Shabani Papi, ameenda ligi ya Ufaransa, akacheza Monaco, akacheza finali ya Champions League.
Wakati anasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, nakumbuka miaka ya 97 98, sijui katika miaka 2000, kumbukumbu haijakaa sawa, alitoka kwenye ligi kubwa ya Kongo akaja kwenye ligi ndogo kabisa kwetu sisi wakati huo, unazungumzia ni ligi ya 102 103 kwa ubora katika bara la Afrika. Akaja kwenye ligi ndogo akatoka. Lakini cha ajabu alipotoka kwenye ligi yetu ambayo tunasema ndogo wa Tanzania, akaenda kwenye ligi ya South Africa, si ndio?
Ndio.
Alivyotoka kwenye ligi ya South Africa, wakati huo ligi ya Afrika Kusini ni ndogo kupita ligi ya nani? Kuna nchi moja hapa alikwenda Ulaya kabla hajakwenda Spain, si ndio?
Ndio.
This is football. Sasa kwa Nonda Shabani watu nimewapeleka mbali, turudi kwa Mbwana Samatta Popat.
Sana. Popa. Popa naye alitoka hapa kuliko sisi kwa wakati wake.
Wakongo wako juu kuliko sisi ligi yao, wakaja kumsajili hapa Simba Sports. Wakati huo mwenyekiti mzee wetu Ismail Aden
Ndio. Kabisa.
tena kudondoka Mbwana Samatta tu peke yake, aliondoka na mtu mmoja anaitwa Patrick Ochanga,
Kutoka Kenya, midfield.
Mganda yule alikuwa Mganda na dread.
Alikuwa ni Mganda, ana dread namkumbuka. Kitu namna hiyo.
Kwa hiyo kutoka kwenye ligi ndogo haikupi sababu mchezaji kuto kumsajili. Huendi kusajili ligi, unakwenda kusajili mchezaji.
Sasa atakuwa na ushindani wa klabu ya Simba, atakuwa na ushindani wa NBC Premier League, atakuwa na ushindani wa Champions League ambako mnahitaji mchezaji ambaye yuko
Narudia tena, ushindani utakuwepo na mafanikio yanaweza akaleta makubwa. Kikubwa ni kumwombea dua kuja kuadapt. Sasa nikuibie siri, lakini hii si hoja.
nibie siri, nibie.
Iko klabu jana saa 6 usiku imemsainisha mtu kutoka Uganda kwenye ligi ndogo, yuko nchi hii.
Yule mwenye dread ambaye anakuja kucheza nafasi ya katikati, namba 4, namba 6 pale.
Unasema wewe sasa. Unasema wewe.
Klabu ya Yanga imefanya hicho kitu series kutoka klabu Sports Villa ya Uganda. Hao mambo si ndio kwa hivyo.
Kwenye football kuna ligi na kuna mchezaji.
Na kuna mchezaji.
Na ukitaka kujua, mimi naitolea mifano klabu bora ya 7 kwenye ubora barani Afrika, Simba Sports.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Luis Miquissone. Hivi leo Al Ahly klabu kubwa kupita Simba, hiyo nakiri wala haina shida. Wamemsajili Luis Miquissone kutoka kwenye ligi gani?
Ya Tanzania, ligi ndogo.
Kubwa ndogo?
Ligi ndogo sana kulinganisha na ligi nambari 1 barani Afrika, ligi ya Misri.
Kwa hiyo kuna uwezo wa mchezaji na kuna ligi. Nafunga mjadala kwa kusema hivi, Afrika Mashariki ndio ya kwanza. Simba Sports kutoka Tanzania ndio klabu ya kwanza inatoa mchezaji kwenye ligi ndogo anakwenda kucheza ligi Ulaya. Sijui nirudie.
Unamzungumza nani? Mimi niache hapa nje hapa.
Haruna Moshi Boban
Kwa Haruna Moshi Boban. Lakini moja kwa moja mpaka Norway.
anatoka Tanzania moja kwa moja anakwenda Sweden kuchezea timu moja inaitwa Gaf If.
Sweden, Sweden, Sweden. Sweden. Lakini hata Heri Joseph Shindika.
Waambieni wa Tanzania, sio hoja.
Lakini
Hoja inatakiwa kuja kuhojiwa wakati sasa kama ameshindwa kuadapt na kuwapa watu Simba mafanikio. Hoja ndio iwe hiyo hiyo hiyo. Lakini hiyo hiyo ligi hiyo hiyo, kuna mtu hapa amekuja Tanzania anaitwa Haruna, ametoka wapi brother?
kwa sasa hoja iwe nini? Ligi ya Rwanda. Niyonzima. Ametoka nchini Rwanda.
Amekuja kuwa star kwenye nchi.
Wakati ule klabu ya Yanga na Simba zilikuwa kwenye matarajio ya leo alinayo.
Brother, tumemchukua Onana, yule ni Mkameruni, anacheza ligi ya Rwanda.
Anacheza ligi ya Rwanda. Mkameruni kwa umri wa miaka 23 anasema angekuwa yuko Ulaya. Hiyo wa Kameruni
Hizi kauli zinasemwa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
niambie.
Kuna nchi duniani
Ndio.
msimu wao au mazao yao ni wachezaji. Na ndio maana tumesikia katika dunia kuna baadhi ya nchi mchezaji anakubali kubadilisha uraia ili aende sehemu ambapo yeye anaweza kufikiria akacheza hata national team.
Ni kweli, ni kweli.
Maana yake wachezaji wanakuwa wengi kuliko timu ambazo ziko kwenye nchi yao.
Mfano mataifa kama Kameruni umetaja haya. Sio wengi wanachukua uraia wa Ufaransa, wengi wanachukua uraia wa Ubelgiji, karibu nchi hizo
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo je, leo tunajiuliza kwa nini Mkameruni aje kucheza Simba Sports? Kameruni vizazi viko vingi ambavyo ni vipaji vikubwa.
vikubwa sana.
Nikupe story moja ndogo imefanyika hapa pa Simba Sports.
Nipe story moja. Miaka hii
Wakati huo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa George Oppong Weah.
kutoka Liberia. Kwa sasa ni rais wa taifa la Liberia.
Alikuwa mchezaji nyota wa dunia brother.
Mwaka 96. Mwafrika pekee huyo alichukua tuzo hiyo.
Si unaelewa vizuri? Wakati anakuja kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, wakati huo unazungumzia kina George Lucas Gaza hiyo. Si umeelewa vizuri?
Taifa.
Alipofika hapo, wakati umefika katika ile hoteli pale ya Kilimanjaro, kuna mtu mmoja Simba alimtembelea anaitwa Fanbula, William Fanbula.
William Fanbula. Ana muscles kubwa sana, piga mashine sana miaka yake ya nyuma.
Alipofika pale, George Weah akastuka.
Huko huku.
Fanbula huko huko? Akamwambia niko huko, mimi nakuja kutwanga. Unatwanga timu gani? Simba Sports. Basi alivyoagana akamwambia mzee kwa heri tuonana baadaye, akamwambia usiondoke. Fanbula kesho yake akapewa jezi akacheza timu ya taifa la Liberia. Maana yake hapa naonyesha kuna ligi alafu kuna mchezaji.
Na kuna mchezaji
Sisi hatujakwenda kusajili ligi ya Rwanda.
mmekwenda kuchukua mchezaji wa ligi ya Rwanda, tena top scorer, si ndio? Lakini klabu yake iko nafasi ya 3.
Ligi yetu sisi tumekwenda kumchukua. Ngoja nikwambie.
Niambie. Anacheka Kisugu.
Meddie Kagere tumemchukua wapi?
Gor Mahia.
Amekuja kuchukua top scorer. Mzaliwa wapi?
Mara mzaliwa wa Uganda, raia wa Rwanda.
Wa Rwanda. Si ndio?
Kabisa.
Amekuja mtu mmoja anaitwa Hamisi Tambwe.
Kutoka nchini Burundi, amekuwa top scorer nchini.
Wana ligi yao kubwa kupita sio Tanzania.
Hapana, watu wanasema wakati huo, wakati unaosema wewe, Simba leo iko nafasi ya 7 barani Afrika, inatakiwa ije na
Sasa wakati huu sasa ndo wakati sahihi sasa wa kumsajili Onana huu wa kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika. Winga tunatia Onana, winga tunatia Akram. Hapa kati chagua mwenye, anza na Saido, anza na Fili, anza na Baleke. Nyuma yao nimesema kuna Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Mbavu ana mwanangu Mohamed Hussein Shabalala, Mbavu ana mwanangu Shomari Kapombe the way. Hapo hapo katikati tutachukua wengine, kuna marasta wawili. Huyo mmoja simsemi, ngoja Simba waanze kusema wenyewe afu ndio nitamaliza mimi.
kuna nini? Mwingine. Sasa tumeona pia Kramo ameingia. Hapo kwa Onana watu wamemfanisha mpaka na Sarpong. Wakasema Sarpong mpya, wamesema sijui ni majina mengi, tuache hayo. Kwa hichi chuma kilichotoka ASEC Mimosas,
Ndio mchezaji wa kwanza nchini, inawezekana kwamba kawa mchezaji ghali kuliko mchezaji mwingine yote.
Kramo kuliko Stephen Aziz Ki,
Brother, narudia tena nasema ni mchezaji atakuwa ghali mpaka sasa hivi kuliko mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati.
kuliko kwa Simba mmeingia mfukoni wa Yanga sasa, sio wa Simba.
Watafuteni viongozi wa Yanga. Walienda wakakuta ofa kwenye blackboard, mchezaji huyu kweli tunauza. Waulizeni walikuta dola kiasi gani, walikimbia.
Bana Mo alikuta dola kiasi gani?
Brother, dola 200,000.
Kisugu. Kisugu niache kidogo.
Huwezi ukawa bingwa wa Afrika.
Alafu unachukua usajili Rwanda.
Huwezi ukawa bingwa Afrika bila na kuwa na vipaji sahihi kwenye timu yako.
Kwa Kramo Imetoka hela ndefu.
Yanga wamecheza fainali, ndivyo sivyo?
Ndivyo shirikisho barani Afrika na zidi ya USM Alger ya Algeria.
Ligi ya Ivory Coast na ligi ya Tanzania ipi iko juu kwa wakati huu?
Yetu iko juu mbali sana.
Lakini wakati Aziz Ki anakuja nchi,
Alikuwa top star ligi, alikuwa top star na mchezaji bora kabisa kwenye ligi ya kwao.
brother, unajua na imani ulipita wewe shule.
Bila shaka chini ya mbuyu imepita.
Mimi wakati nasoma, kwa sababu nyakati zinabadilika, mwaka 83 niko shule ya msingi pale Mtoni Kijichi, darasa la 3, nikutana na kitabu kimoja, kuna hadithi ya sungura sizitaki mbichi hizi. Ulikisoma vizuri kile?
Na kabisa tumekisoma mpaka sasa miaka 90 kuja 2000.
Hicho ndio kitu ambacho kinatokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo Yanga alishindwa.
Lakini Simba tuna watu makini. Simba tuna watu ambao focus yao kuiona Simba inacheza fainali au inachukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika. Viongozi wa Simba wanajua ubora wa Simba haukupatikana kwa bahati mbaya, umepatikana kwa dhamira na mipango thabiti
Viongozi wanafahamu kwamba
wa Simba. Kwa hiyo hii kufahamu maana yake nini? Wanapokwenda kwenye registration, na ndio maana kila ukicha tunajaribu kufanya ubunifu na kufuata utaratibu wa mpira ili kuhakikisha tunapita misingi iliyokuwa sawa football.
Simba
Mwaka jana uliopita tuna mtu mmoja anaitwa Kevin Mavunde, nakumbuka, mtu analysis yule. Hawa analysis kuna namna mbili. Kuna wala analysis wa timu na kuna analysis wa mechi. Simba tumeleta kiumbe chengine pale, ni manager lakini pia ni analysis wa mechi.
Hamtaki masara. Na kizuri kwamba Kisugu leo unanipata vizuri. Mimi nataka uniambie, umesikia hichi kitu?
Tuliwasiliana na Eto'o Fils.
Mlisikia hichi kitu?
Tukamane ni rafiki yetu.
Unajua kuna watu duniani
Eto'o rafiki yenu kumbe. Bwana mtazamaji wangu wa Lokoma, karibu sana naye Kisugu hapa. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, lakini nyuma ya kamera ipo Msukuma, lakini hapa ninaye Kisugu. Na haya ni mazungumzo ambayo yanakujia moja kwa moja kupitia Lokoma TV. Na kabla sijaenda mbali, nikukumbushe tu ile tamthilia bora ya Wimbi tayari inarindima kule kwenye kingamuzi cha kisasa, kingamuzi cha kimataifa cha DStv, Maisha Bongo Magic channel 160. Muda wetu ni saa 4 kamili net. Unaanza kuangalia tamthilia bora kabisa ya Wimbi ambayo imejaa mafundisho, imejaa elimu na burudani ndani yake. Ninaye Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba, akiwa na jezi ya msimu uliomalizika wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Visit Tanzania. Tumeendelea kuona sajili zinafanywa sasa. Onana ndani. Umeniambia Akram ndani.
Akram.
Tumeambiwa si kipa kutoka Braziliani ndani. Baada ya thank you nyingi sasa ndio welcome zimekuwa nyingi. Simba imefanya sajili za kisawa sawa. Inasemwa, nataka uniambie. Watu wanasema Onana katoka ligi ya kawaida kwa daraja la timu ambayo iko nafasi ya 7 barani Afrika, inakwenda kusajili mchezaji kwenye ligi ya nchi ya Rwanda ambayo kihalisia kwenye CECAFA tumewacha mbali. Si ndio? Ligi yetu iko nafasi karibu ya 5 barani Afrika kwa viwango. Simba inataka kweli kwenda kuchukua Champions League kama unavyosema kwa mchezaji aina ya Onana ambaye ni top scorer wa ligi ya Rwanda. Watu wanasema ni Sarpong mpya amerudi kwenye vazi jingine. Kwako mtazamo wa usajili wa Onana na yale yanayozungumzwa kwamba ligi ni ya kawaida na namna gani ambavyo ataje kusaidia klabu yako ya Simba?
Unajua
Najua.
kuna vitu sana vinachekesha kwenye nchi, lakini kwa sababu football imevamiwa na vijana ambao wa Instagram, Twitter, Facebook, wacha twende nao.
Naam. Sawa.
Na kazi yetu sisi akina Kisugu kupitia Lokoma TV ni kutoa elimu kwa Watanzania kujua football.
Naam. Bila shaka karibu.
Kuna ligi na kuna mchezaji, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kuna mchezaji alipita hapa
Kwenye ligi yetu nchi yetu.
kwenye ligi ya nchi yetu, alienda kucheza ligi kubwa ya Ufaransa, anaitwa Nonda Shabani Papi.
Unamzungumza Shabani Papi, ameenda ligi ya Ufaransa, akacheza Monaco, akacheza finali ya Champions League.
Wakati anasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, nakumbuka miaka ya 97 98, sijui katika miaka 2000, kumbukumbu haijakaa sawa, alitoka kwenye ligi kubwa ya Kongo akaja kwenye ligi ndogo kabisa kwetu sisi wakati huo, unazungumzia ni ligi ya 102 103 kwa ubora katika bara la Afrika. Akaja kwenye ligi ndogo akatoka. Lakini cha ajabu alipotoka kwenye ligi yetu ambayo tunasema ndogo wa Tanzania, akaenda kwenye ligi ya South Africa, si ndio?
Ndio.
Alivyotoka kwenye ligi ya South Africa, wakati huo ligi ya Afrika Kusini ni ndogo kupita ligi ya nani? Kuna nchi moja hapa alikwenda Ulaya kabla hajakwenda Spain, si ndio?
Ndio.
This is football. Sasa kwa Nonda Shabani watu nimewapeleka mbali.
Sana.
Turudi kwa Mbwana Samatta.
Popat.
Popat.
Popa naye alitoka hapa kuliko sisi kwa wakati wake.
Wakongo wako juu kuliko sisi ligi yao. Wakaja kumsajili hapa Simba Sports. Wakati huo mwenyekiti mzee wetu Ismail Aden Rage.
Ndio. Kabisa.
Tena kuliondoka Mbwana Samatta tu peke yake. Aliondoka na mtu mmoja anaitwa Patrick Ochanga.
Kutoka Kenya, midfield.
Mganda yule alikuwa.
Alikuwa ni Mganda, ana dread namkumbuka.
Kwa Mganda na dread.
Kitu namna hiyo.
Kwa hiyo kutoka kwenye ligi ndogo haikupi sababu mchezaji kuto kumsajili. Huendi kusajili ligi, unakwenda kusajili mchezaji.
Sasa atakuwa na ushindani wa klabu ya Simba, atakuwa na ushindani wa NBC Premier League, atakuwa na ushindani wa Champions League ambako mnahitaji mchezaji ambaye yuko
Narudia tena, ushindani utakuwepo na mafanikio yanaweza akaleta makubwa. Kikubwa ni kumwombea dua kuja kuadapt. Sasa nikuibie siri, lakini hii si hoja.
Nibie siri, nibie.
Iko klabu jana saa 6 usiku imemsainisha mtu kutoka Uganda kwenye ligi ndogo, yuko nchi hii.
Yule mwenye dread ambaye anakuja kucheza nafasi ya katikati, namba 4, namba 6 pale.
Unasema wewe sasa. Unasema wewe.
Klabu ya Yanga imefanya hicho kitu series kutoka klabu Sports Villa ya Uganda. Hao mambo si ndio kwa hivyo.
Kwenye football kuna ligi na kuna mchezaji.
Na kuna mchezaji.
Na ukitaka kujua, mimi naitolea mifano klabu bora ya 7 kwenye ubora barani Afrika, Simba Sports.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Luis Miquissone. Hivi leo Al Ahly klabu kubwa kupita Simba, hiyo nakiri wala haina shida. Wamemsajili Luis Miquissone kutoka kwenye ligi gani?
Ya Tanzania, ligi ndogo.
Kubwa ndogo?
Ligi ndogo sana kulinganisha na ligi nambari 1 barani Afrika, ligi ya Misri.
Kwa hiyo kuna uwezo wa mchezaji na kuna ligi. Nafunga mjadala kwa kusema hivi, Afrika Mashariki ndio ya kwanza. Simba Sports kutoka Tanzania ndio klabu ya kwanza inatoa mchezaji kwenye ligi ndogo anakwenda kucheza ligi Ulaya. Sijui nirudie, Haruna Moshi Boban
Unamzungumza nani? Mimi niache hapa nje hapa. Kwa Haruna Moshi Boban. Lakini moja kwa moja mpaka Norway.
anatoka Tanzania moja kwa moja anakwenda Sweden kuchezea timu moja inaitwa Gaf If.
Sweden, Sweden, Sweden. Sweden. Lakini hata Harry Joseph Shindika.
Waambieni wa Tanzania, sio hoja.
Lakini
Hoja inatakiwa kuja kuhojiwa wakati sasa kama ameshindwa kuadapt na kuwapa watu Simba mafanikio. Hoja ndio iwe hiyo hiyo hiyo. Lakini hiyo hiyo ligi hiyo hiyo, kuna mtu hapa amekuja Tanzania anaitwa Haruna, ametoka wapi brother?
kwa sasa hoja iwe nini? Ligi ya Rwanda. Niyonzima. Ametoka nchini Rwanda.
Amekuja kuwa star kwenye nchi.
Wakati ule klabu ya Yanga na Simba zilikuwa kwenye matarajio ya leo alinayo.
Brother, tumemchukua Onana, yule ni Mkameruni, anacheza ligi ya Rwanda.
Anacheza ligi ya Rwanda. Mkameruni kwa umri wa miaka 23 anasema angekuwa yuko Ulaya. Hiyo Kameruni
Hizi kauli zinasemwa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
niambie.
Kuna nchi duniani
Ndio.
msimu wao au mazao yao ni wachezaji. Na ndio maana tumesikia katika dunia kuna baadhi ya nchi mchezaji anakubali kubadilisha uraia ili aende sehemu ambapo yeye anaweza kufikiria akacheza hata national team.
Ni kweli, ni kweli.
Maana yake wachezaji wanakuwa wengi kuliko timu ambazo ziko kwenye nchi yao.
Mfano mataifa kama Kameruni umetaja. Sio wengi wanachukua uraia wa Ufaransa, wengi wanachukua uraia wa Ubelgiji, karibu nchi hizo
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo je, leo tunajiuliza kwa nini Mkameruni aje kucheza Simba Sports? Kameruni vizazi viko vingi ambavyo ni vipaji vikubwa.
vikubwa sana.
Nikupe story moja ndogo imefanyika hapa pa Simba Sports.
Nipe story moja. Miaka hii
Wakati huo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa George Oppong Weah.
kutoka Liberia, kwa sasa ni rais wa taifa la Liberia mwaka 96.
Alikuwa mchezaji nyota wa dunia brother.
Mwafrika pekee huyo alichukua tuzo hiyo.
Si unaelewa vizuri? Wakati anakuja kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, wakati huo unazungumzia kina George Lucas Gaza hiyo. Si umeelewa vizuri?
Taifa.
Alipofika hapo, wakati umefika katika ile hoteli pale ya Kilimanjaro, kuna mtu mmoja Simba alimtembelea anaitwa Fanbula, William Fanbula.
William Fanbula. Ana muscles kubwa sana, piga mashine sana miaka yake ya nyuma.
Alipofika pale, George Weah akastuka.
Huko huku.
Fanbula huko huko? Akamwambia niko huko, mimi nakuja kutwanga. Unatwanga timu gani? Simba Sports. Basi alivyoagana akamwambia mzee kwa heri tuonana baadaye, akamwambia usiondoke. Fanbula kesho yake akapewa jezi akacheza timu ya taifa la Liberia. Maana yake hapa naonyesha kuna ligi alafu kuna mchezaji.
Na kuna mchezaji.
Sisi hatujakwenda kusajili ligi ya Rwanda.
Mmekwenda kuchukua mchezaji wa ligi ya Rwanda, tena top scorer, si ndio? Lakini klabu yake ilikuwa nafasi ya 3.
Ligi yetu sisi tumekwenda kumchukua. Ngoja nikwambie.
Niambie. Anacheka Kisugu.
Meddie Kagere tumemchukua wapi?
Gor Mahia.
Amekuja kuchukua top scorer.
Mara mzaliwa wa Uganda, raia wa Rwanda.
Mzaliwa wapi? Wa Rwanda. Si ndio?
Kabisa.
Amekuja mtu mmoja anaitwa Hamisi Tambwe.
Kutoka nchini Burundi amekuwa top scorer nchini.
Wana ligi yao kubwa kupita sio Tanzania.
Hapana, watu wanasema wakati huo, wakati unaosema wewe, Simba leo iko nafasi ya 7 barani Afrika, inatakiwa ije na
Sasa wakati huu sasa ndio wakati sahihi sasa wa kumsajili Onana huu wa kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika. Winga tunatia Onana, winga tunatia Akram. Hapa kati chagua mwenye, anza na Saido, anza na Fili, anza na Baleke. Nyuma yao nimesema kuna Clatous Chota Chama, Mwambaro Swake. Mbavu ana mwanangu Mohamed Hussein Shabalala, Mbavu ana mwanangu Shomari Kapombe the way. Hapo hapo katikati tutachukua wengine, kuna marasta wawili. Huyo mmoja simsemi, ngoja Simba waanze kusema wenyewe afu ndio nitamaliza mimi.
Kuna nini? Mwingine. Sasa tumeona pia Kramo ameingia. Hapo kwa Onana watu wamemfanisha mpaka na Sarpong. Wakasema Sarpong mpya, wamesema sijui ni majina mengi, tuache hayo. Kwa hichi chuma kilichotoka ASEC Mimosas,
Ndio mchezaji wa kwanza nchini, inawezekana kwamba kawa mchezaji ghali kuliko mchezaji mwingine yote.
Kramo kuliko Stephen Aziz Ki,
Brother, narudia tena nasema ni mchezaji atakuwa ghali mpaka sasa hivi kuliko mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati.
kuliko kwa Simba mmeingia mfukoni wa Yanga sasa, sio wa Simba.
Watafuteni viongozi wa Yanga. Walienda wakakuta ofa kwenye blackboard, mchezaji huyu kweli tunauza. Waulizeni walikuta dola kiasi gani, walikimbia.
Bwana Mo alikuta dola kiasi gani?
Brother, dola 200,000.
Kisugu. Kisugu niache kidogo.
Huwezi ukawa bingwa wa Afrika.
Alafu unachukua usajili Rwanda.
Huwezi ukawa bingwa Afrika bila na kuwa na vipaji sahihi kwenye timu yako.
Kwa Kramo imetoka hela ndefu.
Yanga wamecheza fainali, ndivyo sivyo?
Ndivyo shirikisho barani Afrika na zidi ya USM Alger ya Algeria.
Ligi ya Ivory Coast na ligi ya Tanzania ipi iko juu kwa wakati huu?
Yetu iko juu mbali sana.
Lakini wakati Aziz Ki anakuja nchi,
Alikuwa top star ligi, alikuwa top star na mchezaji bora kabisa kwenye ligi ya kwao.
brother, unajua na imani ulipita wewe shule.
Bila shaka chini ya mbuyu imepita.
Mimi wakati nasoma, kwa sababu nyakati zinabadilika, mwaka 83 niko shule ya msingi pale Mtoni Kijichi, darasa la 3, nikutana na kitabu kimoja, kuna hadithi ya sungura sizitaki mbichi hizi. Ulikisoma vizuri kile?
Na kabisa tumekisoma mpaka sasa miaka 90 kuja 2000.
Hicho ndio kitu ambacho kinatokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo Yanga alishindwa.
Lakini Simba tuna watu makini. Simba tuna watu ambao focus yao kuiona Simba inacheza fainali au inachukua ubingwa klabu bingwa barani Afrika. Viongozi wa Simba wanajua ubora wa Simba haukupatikana kwa bahati mbaya, umepatikana kwa dhamira na mipango thabiti
Viongozi wanafahamu kwamba
wa Simba. Kwa hiyo hii kufahamu maana yake nini? Wanapokwenda kwenye registration, na ndio maana kila ukicha tunajaribu kufanya ubunifu na kufuata utaratibu wa mpira ili kuhakikisha tunapita misingi iliyokuwa sawa football.
Simba
Mwaka jana uliopita tuna mtu mmoja anaitwa Kevin Mavunde, nakumbuka, mtu analysis yule. Hawa analysis kuna namna mbili. Kuna wala analysis wa timu na kuna analysis wa mechi. Simba tumeleta kiumbe chengine pale, ni manager lakini pia ni analysis wa mechi.
hamtaki masara. Na kizuri kwamba Kisugu leo unanipata vizuri. Mimi nataka uniambie, umesikia hichi kitu?
Kabla ya kumsajili Onana tuliwasiliana na Eto'o Fils.
Mlisikia hichi kitu?
Tukamane ni rafiki yetu.
Unajua kuna watu duniani,
Eto'o rafiki yenu kumbe?